Nyumba iko na rent arrears ya 195,000, they have not thought of it. Hawajafikiria hiyo. Mnakaaje kwa nyumba ya mkufi ikiwa na rent arrears na mtoto mmoja ako kwingine, mwingine ako kwingine? Mnafanya nini? Ni nani huyo mwenye mnajaribu kuconsole kwa hiyo nyumba? Ni milango ama ni madirisha? Mnakaa kwa nyumba ya wenyewe na mwenyewe hayuko, watoto hawako. Thank you so much, coach. Watoto hawako, mama hayuko, baba hayuko. Nobody is in that home. That the family wamekuja kukamba hapo for what? Kwanza mimi ninaomba hiyo familia watoke kwa hiyo nyumba na waache kufanya mikutano kwa nyumba ya Milly. Hivyo ndio inakuanga unakuta anti yako amechukua kijiko, mwingine amechukua kiti, mwingine amechukua kitanda, mwingine amechukua meza, mwingine amechukua TV, mwingine amechukua fridge, mwingine amechukua carpet, mwingine wanagawana mali ya mtu akiwa amefariki. Tunajua vizuri sana what Milly said was very true. Na mimi siongei kwa sababu ninaongea tu, ninaongea according to this record.
Okay, good evening, guys. Mi naitwa Brian, I'm the son to Milly, the firstborn, 21 years. And today we are seated here, all of us, as a meeting to give you updates on the plans we have on Millie's funeral plans. That's all. So zingine zote mtapewa updates because we are all of us here.
Yes, thank you, Brian. And pole, pole kwa mama. So
Unaweza unmute tu.
thank you, Brian, for giving us at least kutusalamia, tumesikia sauti yake, si ndio?
Hello guys, welcome back to my channel.
So for Sheila, Sheila Masa, and Sheila has been so weak.
My name is Sarah Brainy 254. I'm coming from Kenya. I'm working in Gulf country. So guys, kuna hii news.
Yeye amemute na anaongea.
Sasa Peter Kioi hapo anaongea ukweli. Can you imagine huyu ni Milly alikuwa anajua familia yake. Milly alikuwa anajua familia yake kabisa. Can you imagine kutoka hiyo siku Milly akufe, watoto walienda mbalimbali. Huyu akaenda kuishi kwa anti yake mwingine na huyu mwingine akaenda kuishi kwa ndugu yake. Kuna yule ndugu yake tuliona akirekodi video akisema ni kweli, juu huyu ndio alikuwa wa kwanza kabisa kutujulisha kama Milly amekufa, juu ni brother yake na walikuwa wanaishi pamoja, lakini yeye akatoka akakuja Nairobi kufanya kazi. So itakuwaje nyinyi muende mkakusanyike kwa nyumba ya mtu na mtu hayuko? Vitu zinaanza kupotea. Nilisikia huyo kijana akilalamika akisema vitu za mamake zimeanza kupotea moja ya baada ingine. Na hamuogopangi huyo mtu anaweza kuwangeuka, manake yeye alisema vitu zake hamtawahi guza. Unajua mtu akishasema, hata kama huyo mtu alikuwa jokes. Nilisikia sister yake Milly mwingine akisema vitu zingine Milly alikuwa anasema zilikuwa si za ukweli, mambo ya media, sijui ati asizikwe, achomwe. Lakini wacheni niwaambie, mtu akishaongea, kama akiongea na amekufa, hiyo huwa ishaongelewa. Hiyo ni kitu yenye ukiangalia umama vile anaongea, anaongea na kitu yenye ametoa kwa moyo wake, si kitu yenye ana fake, ni kitu yenye inatoka kwa moyo wake, iko na uchungu sana. So hiyo si kitu, hiyo si jokes. Na mjue ni kweli, mi nangojea tu hiyo siku ya matanga ikuje, muone mtu akikataa kuingizwa kwa sanduku, muone mtu akikataa kuingia kwa hiyo sanduku kabisa, ama anaingia na anafura, inakuwa huwezi funika. Sometimes tuheshimu kama mtu alisema hivi na akakufa, kaa na hiyo hiyo kitu yenye alisema. Watu wengine watasema hizo ni imani, hizo ni imani potofu. Lakini imani potofu kama mtu mwenye amekufa, mtu akishakufa inakuanga ni vitu zingine tofauti sana, si kama mtu akiwa hai. Mtu akiwa hai unaweza kuongea, unaweza kusema baadaye ukasema hizo vitu si kweli. Lakini huyu mtu ashaongea. Imagine watu wameenda kukusanyika kwa nyumba yake, hakuna mtoto, hakuna nani, hakuna nani. Nani anawapatia maji? Nani anawaonyesha pahali maji inakaanga, pahali glass? Na ni nyumba yenye hamjawahi kuingia, hamjawahi enda huko. Mnasikianga tu sister yetu na ndugu yetu anaishi mahali fulani, lakini nyinyi hamjawahi kukanyanga kabisa kwa sababu ya hapa na pale.
Kuna vitu zenye hamjawahi kanyanga huko. Au kama si mnaenda mnaishi, mnaingia kwa nyumba ya mtu. Hapo mimi nawaambia pesa hapa. Hata kama wanasema wamefungulia Brayo account, ndio wameifungua. Na mpaka kukuwe na next of kin. Next of kin itakuwa nani? Sister yake ama itakuwa nani? Kama ni yule brother yake alirekodi video, huyo yuko sawa juu tumeona amefanya video na huyu na Milly, tumeona amefanya video na kasichana wakifanya tu video vizuri, lakini hao wengine hatujawahi kuona hata kwa video za Milly hata siku moja hatujawahi waona kabisa, na ndio alikuwa anawakemea kweli kweli. Mimi nawaambie jueni kuishi na watu guys, kuishi na mtu mwenye mmezaliwa tumbo moja ama mtu mwenye mmekuwa pamoja inakuanga ngumu. Milly ndio anajua mambo ya familia yake, sisi wenyewe hata akituambia hatuwezi kujua. Lakini mimi nangojea hiyo siku ya matanga. Tuko hapa guys, tutawapostia juu najua mtu akikataa kitu. Nishai kuona msichana mwingine alikuanga Saudi Arabia, sijui kama kuna wale wanamjua Esther hapa. Esther alikataa familia yake akiwa hapa kwa sababu familia yake ilikataa kuenda kumsaidia kwa agent. Alituwatuma kwa agent wakakataa. Na ile siku akasema mimi nikikufia Saudi Arabia nikienda Kenya, wazazi wangu wasione hata maiti yangu. Mimi nakwambia sanduku ilikuwa inageuka, hiyo vitu zilikuwa miugiza huko, na alikuwa Mkisii, ilikuwa inageuka, wazazi alizikwa wazazi kama hawajamuona. So kuna vitu zingine tunasema ni jokes na kuna vitu zingine zinakuwa serious. Kitu tunataka kuona, tunataka kuona. Maana hata pia mimi nitachanga hii pesa, tukichanga tuone inafanya kazi gani, inanunua nini, inafanya nini. Alafu budget ni milioni 2. Can you imagine huyu mama amekufa kama anadaiwa rent 180K. 180K. Mwenzangu, usiwahi kufake life. Ishi life yako vile wewe uko. Usiishi life yako kwa sababu uko kwa media, uko na channel yako iko na nini, iko na followers wengi, ukopi life. 170K rent mtu anadaiwa. Hiyo ukinunua shamba na ujenge, sio ni nyumba inatosha? Haki mimi siwezi kufake life. Hii ndio unaona watu wenye wako TikTok au unaona wana dance kudance huku TikTok. Wako na madeni kwa manyumba. Wewe usione mtu hivi. Utaona mtu yuko vizuri kwa sababu anaingia TikTok, anarekodi video, anatoka. Akitoka huko ma stress zinamuua. Can you imagine 180K unadaiwa rent? Si nyumba umenunua. Si nyumba umenunua, ni rent unadaiwa. Na bado hatujui wale watu wanamdai huko nje ni wangapi, pengine hata ni watu wengi sana. So usifeki life mwenzangu, ishi life yako kama wewe. Usifeki life, ishi life yako kama wewe. Hata kama uko na shida, ishi. Waonesha watu hii ni nyumba yangu, naishi ka one bedroom ama ka room kamoja. Heri watu wakuchangie kupata rent kuliko watu wakuchangie kulipa madeni na umeondoka na huko. Na watu walikuwa wanaona ukirekodi video unaona hiyo nyumba ni smart. Aki unasema huyu mtu si anaishi maisha mazuri, kumbe ma stress zilikuwa zinamaliza. Mawazo. Wewe unataka kuniambia 100K, 170K alikuwa alipe mpaka lini? Na ujue kila mwezi pesa inaongezeka. Kila mwezi pesa inakaa juu yake. Kila mwezi inakaa juu yake. Usifeki life mwenzangu, dada yangu, kaka yangu. Ishi hata kama nyumba karumu kamoja, Mungu atakuinua kulingana na uwezo wako. Sijasema Milly hakuwa na uwezo, alikuwa na uwezo, lakini vitu zingine. Nasema alikuwa na BNB, hakuna chochote. Alikuwa na gari, gari aliuza kitambo. We, si kuna mambo na hatu bado hayajachimbuka, yanakuja kuchimbuka kweli kweli. Ngoja hiyo mchango ifanywe, alafu ndio usikie zile madeni zinatokezea, watu wanakuja kusema anadaiwa. Ubaya ukidai mkufi inakuanga imepotea. So guys, wacha tuendelee na mchango. Tumepewa bill 250, 2 million, 2 million, imagine 2 million. Hey, alafu watoto wawachwe wakiteseka, wakisikia njaa. Huyu msichana, kijana ako na miaka 21, ana kazi, yuko tu, ana kazi. Alafu hapa tunaona sasa pesa ndio hiyo inasemwa. Mungu asaidie. Bili ndio hiyo inatokezea ya pesa mingi hivyo. Mungu asaidie walai. Mungu asaidie.
Juu si rahisi, si rahisi. So guys, continue to subscribe. Tunaendelea tukifuatilia kesi ya Milly mpaka kieleweka, mpaka tuone amezikwa, ndio tuanze tuache kuposti hizi video. Kwa hivyo tutaendelea nazo mpaka ile siku tutaona amewekwa kwa kaburi. So guys, continue to subscribe, na wapenda na wapenda zaidi.